Unapotafuta kazi au unapotafuta fursa za kusoma nje ya nchi, kitu kimojawapo unatakiwa kuambatanisha ukiachilia barua ya maombi ni ule wasifu wako, CV yako au resume yako, inabidi uiandike na uweze kuiambatanisha katika maombi yako hayo. Watu wengi wamekuwa wanakosa kazi. Watu wengi wamekuwa wanakosa fursa za kusoma nje ya nchi kwa kupitia udhamini, yani scholarships, kwa sababu hawajui kuandika wasifu, resume na CV ambazo ni za kiushindani. Na hili ni janga kubwa sana katika mifumo ya sisi ya Kiafrika au elimu yetu na utamaduni wetu sisi wa Afrika. Umepelekea matatizo makubwa sana, hasa tunapotafuta kazi za kimataifa au za kishindani zaidi. Nitakueleza makosa ambayo watu wengi wanayafanya. Na wewe kama umeanza mwaka mpya na lengo lako kubwa ni kuhakikisha kwamba unapata ajira au unapata udhamini wa kutafuta kusoma nje, naomba usikilize hii video hii kwa makini sana, au tuma kwa watu wengineo. Hili janga linakuta watu hadi wenye PhD wanapotakiwa waandike CV zao, mpaka mtu mwingine unamuonea huruma. Karibu sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM, nikiongea toka Missouri, Marekani. Kama leo ndio siku ya kwanza kuja hapa, ni kwamba nina channel mbili za YouTube. Kuna channel ya Kiingereza na channel ya Kiswahili. Hii video ni ya kwenye channel ya Kiswahili ambayo ni youtube.com/ebmswahili. Ni channel mpya, ninakuomba kitu cha kwanza cha kufanya, nenda ka subscribe, tuma kwa wanachuo, tuma kwa wafanyakazi, tuma kwa watu wengineo waweze kusubscribe katika channel hii na waweze kupata mambo mbalimbali ya kutafuta fursa mbalimbali za kusoma nje ya nchi, kutafuta kazi, kuweza kuandika vitabu, kuweza kujua mambo kadha wa kadha na kuweza kufanikiwa kwa ujumla wake. Ni channel chache sana ambazo zinaweza zikawa zinafanya mambo makubwa kama haya hapa. Sasa tuendelee. Sasa hapa nakuja kuzungumzia tunafanya makosa mengi sana. Sasa nitaanza kukuelezea kwa haraka haraka tu ni kwamba chimbuko gani au kitu gani kinapelekea tatizo hili la kuandika CV zinazokuwa sio za kishindani sana. Katika mifumo ya sisi wengi wa Kiafrika ni kwamba tumekuja na dhana ile kwamba ili uweze kupata kazi fulani lazima nimjue mtu. Kuna ukabila, kuna udini, kuna undugu, jamaa. Kwa kuna hizo factors nyingi ambazo zinapelekea mtu apate kazi. Sasa hizo sababu sio sababu zinaonyesha uwezo wa mtu. Ni sababu za kujuana na mtu. Umepata kazi kwa sababu tu mjomba wako yuko kazini, au kwa sababu kabila gani liko kazini, au kwa sababu tu bosi ni mmetoka kijiji kimoja, au bosi mmeenda kasali kanisa moja, msikiti mmoja. Kwa kuna hizo factors nyingi ambazo watu wengi wanajikuta wanapata kazi bila kuangalia uwezo wa mtu. Sasa kutokana na ile fursa ambayo tumekalia zamani kwamba lazima mjue mtu, lazima mjue mtu. Kwa tumejikuta tunaandika kwenye CV zetu nyingi, tunapoenda kuandika hatuandiki mambo mengi kuhusiana na uwezo wetu, bali tunaandika sifa za mimi kama mimi ili kuweza kuonyesha nafahamiana vipi na wewe au na mtu mwingineo niweze kupata kazi. Hiyo ni utofauti na CV na resumes zinazoandikwa katika mfumo wa huku wa kushindani, hasa nchi za magharibi ambao wamekuwa na uwezo wa muda wa miaka mingi kuweza kujua ni mbinu gani wanaweza kupambana na ushindani wa kupata kazi. Kwa mfumo wa huku wanaangalia sana, sawa kuna kujuana sikatai, lakini lazima mtu vigezo na masharti vizingatiwe. Lazima uwe na sifa, alafu kujuana kuna kuja. Yes, ulikuwa umesoma mtu shule moja au umeenda kanisa moja, lakini ni kwamba una vigezo vyote vinaweza vikakufanya uweze kupata kazi. Kwa kuna tofauti ile kwa Kiingereza tunasema ni technical know how na technical know who. Hiyo ndio tofauti kubwa. Sasa kutokana na vitu viwili, kwa CV za sisi wengi wa Afrika nimekuja nimesha kazi ninayoifanya sasa hivi huwa napata CV za watu wengi sana. Unakuta zina makosa mengi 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 mno. Nitakupa tu mfano. CV na sehemu kubwa tatu au nne. Tuanze chote sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni ile tu, ile ni ile introduction part. Alafu kuna ile kuna part ambayo inadili na masuala mazima ya content ya education na work experience. Alafu nakuja na zile extra parts ambazo ni za msingi zaidi au sio za msingi. Nitakuelezea kwa nini za msingi au sio za msingi. Sasa tuanze na kipengele cha kwanza kwenye introduction. Kwenye introduction, mtu akianza, wabongo wengi au Waafrika wengi wakianza kuandika CV zao, anaanza name Ernest Boniface Makulilo, anakuja date of birth September 23, 1981. Place of birth, Kigoma, Tanzania. Wengine wanaandika mpaka ilikuwa ni Jumamosi au Jumatano, Juma ngapi, whatever, anaandika humo ndani. Akitoka pale anakuja religion, Christian kwenye mabano, au anaandika Catholic moja kwa moja, au ni Muslim, au mwingine anaandika ni born again Christian. Sijua kwa nini unafanya hivyo vitu vyote. Akitoka pale anakuja tribe Muha, tribe Msukuma, tribe Mchaga, tribe sijui nani Makonde, unaweka pale. Sasa hivi vyote havihitajiki. Mtu anakuajiri wewe au Harvard inakupa scholarship wewe, sio kwa sababu wewe una watoto watatu kwamba you are married or you are single. They don't care. Harvard watakuchukua wewe sio kwa sababu wewe ni Muha au wewe ni Mchaga. They don't care. They don't care kama umezaliwa tarehe fulani. Kama ni scholarship yenye kuhitaji umri, kwenye application form itaandika umri pale pale kwamba andika tarehe yako ya kuzaliwa. Lakini kwenye CV hutaki kuandika ile pale. Assume umeandika kazi, umri wako wewe, mfano unaomba kazi kuwa mkurugenzi wa mfano kama wa kazi fulani, alafu una umri wa miaka 25. Hivi Kiafrika sisi tunaangalia swala la umri ni muhimu sana. Au una miaka 30 tu. Watu wangapi watakupa nafasi wewe ukurugenzi kwa haraka haraka? Huyu mtoto mdogo wewe mkuja zazo wewe huko. Lakini ukiandika CV au resume bila kuweka miaka, mtu hawezi kukubagua kutokana na umri wako. Mtu hawezi kukubagua pale umeandika wewe ni mwanamke au mwanaume. Unaona? Kwa hivyo ni vitu hizo ni information ambazo hazionyeshi uwezo wako wa kazi. Mimi nakuchagua wewe uje kufanya kazi fulani na kuita kwenye interview kutokana na uwezo wako wa kufanya kazi. Sio kwa sababu wewe ni mwanamke au mwanaume, sio kwa sababu wewe sijui ni Mchaga, sio kwa sababu wewe sijui ni Mkristo au ni swala tano Muislamu, sio wewe kwa sababu sijui nini. Hivyo hizo ni minor. Hazihitajiki. Kwa usiweke irrelevant information. Ni kama mtu akuuliza swali, wewe unaitwa nani? Unasema mimi naitwa Ernest Makulilo, ni Mungu, nimetoka Kigoma. Haya, achana nao, unaitwa nani? I'm Ernest. Full stop. Au Ernest full name Ernest Makulilo. Full stop. Kwa hiyo kinachotakiwa ni hichi cha kwanza. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwenye sehemu ile ambayo introduction inakuwa na vitu vifuatavyo. Jina lako, unataka kuanza kwa neno full name. Inaandikwa tu Ernest Makulilo au Ernest Boniface Makulilo. Inaandikwa email address yako, na kama una PO box unaweka pale namba yako ya simu. Full stop. Hakuna nazungumza kwa nyie, lakini mimi kwa huku naweza kuweka address yangu niko wapi. Haina maana kwamba uanze kuweka pale sijui kwamba sijui passport number yangu, sijui national ID. Hawahitaji hivyo vitu kwenye application pale. Pale ni kitu kimoja tu unaweka ni hivyo vitu vinavyotakiwa. Ngoja nikuoneshe mfano. Kwa kinachotakiwa ni hiyo sample, kitu kama cha namna hiyo hapo. Unaona? Ukiangalia hapa, hii hapa juu. Kwa ni mtu ameweka tu jina, email address, phone number na hiyo physical address anayokuwepo basi. Then kuna education, alafu then kuna work experience. Sasa inategemeana mtu anavyotakiwa kufanya. Wengine wanaweza, inategemea, wengine wanaweza anaweke nani education pamoja work experience. Kwenye education tuanze. Watu kosa la kwanza wanalofanya, sio huyo mtu ana masters, ana degree mbili. Anaanza masters Mzumbe University au masters Kenyatta University, masters University of Dar es Salaam, kozi maybe bachelor nani masters of business administration or masters in economics whatever, anaweka pale. Huna haja ya kuweka GPA. Usiweke GPA unless otherwise unaomba academic jobs. Kama uombi academic jobs au uombi scholarships, sio vizuri kuweka GPA yako. GPA ina maana tofauti. Hata kama una GPA almost first class, mtu ana interpret tofauti, ana tafsiri tofauti. Kwa mfano, mimi nataka mtu, shuka mfano, anayefanya mambo ya marketing. Wewe kama una A zote, mtu anaweza kuuliza huyu jamaa hivi alikuwa na muda wa kwenda club, alikuwa na muda wa kwenda kufanya kukua kwenye social media. Huyo mtu anaweza akajichanganya akafanya marketing on the actual ground, au ni more bookish person. Ni mtu amebase kwenye vitabu theory tu. Kwa mtu anaweza hata kama una GPA nzuri akakupiga chini. Au una GPA sio nzuri sana lakini una uwezo mkubwa wa kufanya kazi, huyu mtu atakuwa hana kitu cha maana cha kufanya. Kwa hiyo inategemeana mtu anavyo interpret GPA na kazi anayoitafuta.
Inaweza kama ni kazi mtu anataka masuala, mtu anafanya mambo ya editing, mambo ya web designing. Sa, mimi, I don't, kwa mtu they don't care about GPA yako ni vipi. Anataka mtu anaweza kudesign vitu. Unaona? Kwa hiyo inabidi uangalie, sio kwamba kila kitu lazima uweke GPA kwa sababu na GPA first class hapa second, si nini basi au first whatever, unakuwa ndio kimbele mbele kila wakati unabidi uweke GPA, no. Kwa unaweka ni elimu unataka uiweke, mtu anaweka masters, anaweka GPA, sio anaweka nini. Akitoka pale courses taken, huna haja kuweka courses taken, andika tu jina, nimefanya masters ya management. So once you say courses taken, unaweza kumention courses zote, outline ya courses zote ulizozisoma. Huhitaji kufanya hivyo, hilo ni kosa. Unakuja bachelor, kwa unavyoandika unaandika ni level of education, masters of science au masters of arts au PhD unaweka pale, then mwaka uliomaliza chuo gani, full stop. Kama ni PhD unaweza kuandika thesis type, title ni hiyo hapo kama ukitaka. Bachelor unaiweka pale, umesoma chuo gani, mwaka gani umemaliza. Huna haja ya kuweka elimu ya sekondari. Mtu anaanza high school au A level, O level. Huna haja ya kuweka hivyo vitu, haina maana. Anakuja kwa primary school. Sasa wewe unaomba kwenda kusoma PhD, wewe unaomba kazi kwa mkurugenzi. Sasa wewe elimu ya shule ya msingi inakusaidia nini? Elimu ya form 4 inakusaidia nini? Elimu ya high school A level inakusaidia nini? Haina maana yote ile pale, haihitajiki kama una degree. Kama huna degree, ulishia high school, yes, inabidi uweke high school na hiyo junior high school O level unaweza kaiweka pale, ila usianze kuweka mambo ya O level. Ene elimu chini ya high school inabidi iwe above high school, unless otherwise ni vyeti maalum, ni certificate of law, certificate of taxation, this certificate in mediation. Kama umesema professional certification ndio unaweza kaiweka, lakini kama una elimu una degree, bachelor degree, unaweka tu bachelor degree, na kama una vyeti vinginevyo hizo certification ambazo ni professional unaweza kaziweka. Hicho ni kitu kingine lazima ukiangalie. So usiweze kwamba shule ya msingi ukiwa na bachelor degree, tunajua ulisoma primary, tunajua ulisoma high school, tunajua hilo, huhitaji kuviweka. Hilo ni kosa watu wengine wanaweka mpaka elimu ya shule ya msingi. Sababu mimi ukiweka place of birth Kigoma, umesoma Kibondo, umesoma O level primary Kibondo, O level Kasulu, hiyo umeweza unaenda kusoma Kantalamba. Najua ni Muha, najua wewe afu unajisema umesoma computer science. Najua wewe uko kijijini unajua computer ulijulia wapi. Kwa mtu anaweza kudiscriminate kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo ambavyo vina maana. Ila kama una tumeweka pale, bwana, nimesoma chuo kikuu, nimesoma University of Dar es Salaam. Huwezi kujua mimi nimezaliwa mkoa gani, huwezi kujua mimi ni kabila gani, huwezi kujua mimi ni dini gani. Kwa usimpe mtu hivyo vitu ambavyo anaweza kukubagua. Wewe unaweza kujiona mimi sio mbaguzi. Sisi wa Afrika tuna tabia kusema kwamba sisi wabaguzi, lakini sisi ni wabaguzi vile vile kama wabaguzi wengineo. Mtu anaweza kubagua kutokana na kabila lako, kutokana na umbo lako, kutokana na jinsia yako, kutokana na dini. Factors nyingi sasa kuweza kumbagua mtu. Kwa hicho ndio kitu kingine ambacho inabidi ukiangalie kwenye upande wa elimu, hicho kitu cha msingi. Ukienda upande wa kazi, work experience ziko katika sehemu mbili. Kuna paid work experience na unpaid work experience. Ziweke zote, kwa sababu watu wengi work experience kama ni volunteer sehemu haiweki. Weka work experience zote, na weka work experience ambazo zinaendana na kazi unaenda kuomba. Sio work experience unaweka leadership kwamba ulikuwa ni class monitor darasa la 3B wakati wewe tayari una masters. Doesn't make sense kuwa class monitor au head prefect primary school, secondary school wakati tayari wewe una PhD huko, havina maana. Kwa hiyo weka ambavyo vitu ambavyo ni relevant katika mazingira unaenda kuombea. Kitu cha kuavoid, cha kukiepuka kwa kiasi kikubwa sana ni kosa ambalo watu wanaliweka la kuweza kufanya. Kosa wanalifanya watu ni ile la kuweza kuweka vitu kwa in abbreviation, kwa kifupisho. Nimefanya kazi TRA. Usichukulie kwamba dunia nzima wanajua TRA ni nini. Especially unapoomba kazi za kimataifa au unaenda kuomba vyuo mbalimbali. Nimesoma kozi inaitwa PCB. PCB ndio ni nini? Kumbuka hizo abbreviation katika nchi zingine zinaweza ni vituo, ni maneno ambayo ni mabaya. Kwa lazima uweke full name kwenye mabano unaweka kitu fulani. Kama unaenda kuomba vyuo vya nje, kazi za nje, lazima uangalie ni terminologies gani unaweza kuzitumia. Usiseme nimeenda kufanya field attachment sijui sehemu gani. Watu wengine wanatumia hilo neno, wanatumia nimefanya internship.
Au nifanya volunteering sehemu fulani. Kwa kuna vitu lazima uangalie terminologies gani inabidi nizitumie kuweza kuhakikisha vitu vya namna ile pale vinakuwepo. Ukitoka hapo, kitu kinachofuata ndio part ya mwisho. Kwa kuna ile introduction, main body na conclusion. Conclusion hakuna vile vya kuweza kwa mambo sijui kwamba I certify this is my resume sijui mambo gani. Achana mambo namna ile pale. Hakuna sema ucertify. Hicho sio kiapo cha mahakamani. Usije ukaweka mambo ya hobbies. Na hata kama ukiweka hobbies, usiweze kuweka hobbies sijui hobbies sijui watching TV. Watching TV wewe ni mvivu tu. Sijui reading magazine au newspapers. Acha na mambo ya namna ile pale. Kwa mfano, ukiweka hobby, kwa mfano mimi nikisema hobby yangu mimi ni writing books na nimeandika vitabu 1, 2, 3, 4, 5, that makes sense. Kwa inabidi iendane na mambo unaenda kuomba. Ionyeshe katika professional fulani unaweza ile commitment, dedication, mambo gani. Usije kama hobby swimming. Wewe unaomba kazi ya kuwa nani lifeguard. Kama unaomba kazi ya kuwa lifeguard, hobby yako lazima iwe swimming. Kwa kuna vitu vingine havina maana, si hobby swimming, reading newspaper, watching TV. Huo ni uvivu, achana na mambo namna ile pale. Weka vitu ambavyo ni relevant. Kwa kule kwenye conclusion na hata recommendation references huna haja kuziweka unless otherwise wamekwambia uziweke pale pale. Na kama kuweka wale reference unaweka pale, lazima uwaambie wale watu, bwana, nimeomba kazi sehemu fulani, nimekuweka wewe. Kwa sababu unaweza kapigwa mtu simu au kaandikiwa email afu akasema hakujui. Itakukosti hiyo. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana, ni kwamba kwenye ile last part kuna watu wengine wanaweza kama certification wanazozifanya, baadhi ya courses au seminar wanazoattend, au ni kwamba vitu gani. Mimi pale napenda kuweka kama language na language gani, mimi ni bilingual kwa Kiswahili na Kiingereza fluent, alafu naongeza vitabu nilivyoviandika. Unaona, hiyo ndio last part tunakuja kuweka. Unaona, na extra certification kwamba mimi ni expert in mediation, nimekuwa certified katika vitu hivi na hivi. Kwa ni vitu ambavyo nimeviweka pale ni extra, lakini vinaweza vikasaidia katika masuala ya conflict resolution, inaweza kusaidia katika masuala ya organization. Sasa kusema pale mimi napenda kuangalia sijui muziki ya Diamond. Usio mara mimi sijui ni group admin wa WhatsApp group. Hivyo vitu havina maana. Kuwa ni serious na vitu ambavyo unaweza kuviweka. Kwa hivyo ni vitu vya kuweza kuhakikisha kwamba ni vitu gani unabidi uvizingatie na vitu gani inabidi uviepuke. Kwa hiyo ukienda kwenye Google search, andika tu resume template au CV template. Kuna template ambazo zipo kwenye Microsoft Word, ni free of charge. Hizo template zimeweka design kabisa katika hii system umeiweka. Kuna watu wengine wanaweka pale juu objectives sijui nini. Mimi huwa sipendi kwa mambo ya objective unless otherwise hiyo objective unakuwa unaibadilisha kutokana na kazi unayoiomba au scholarship unayoiomba. Sio kwamba objective inakuwa ni forever permanent. Sijui skills hizi na hizi na hizi, hizo zakaziwa kama ni extra, kwamba skills gani unazonazo na vitu vya namna ile pale. Ngoja niishie hapa, lakini hicho ndio kitu kikubwa ndani nizungumzie kwamba tuepuke haya makosa tunaweza kuyafanya tukidhani kwamba tukiweka hivi vitu vidogo vidogo hivi hapa vinakuwa vinatusaidia. Ni kwamba mtu akienda kuangalia pale anakuja kuangalia work education yako, anaangalia work experience. Hayo mambo sijui kabila gani, sijui wewe you are married or you are single, you are born again Christian, wewe ni Muislamu sura 5, it doesn't matter. Hawatafuti mchungaji, hawatafuti padri pale, hawatafuti shehe. Wanatafuta mtu kuja kufanya kazi fulani, wanatafuta mtu kuweza kufanya kitu fulani. So hicho ndio kitu cha msingi cha kuzingatia. Naomba niishie hapa ndugu wadau. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu youtube.com/ebmswahili kwa video za Kiswahili, za Kiingereza unaenda kwenye EBM Scholars. Kwa heri, bye bye.